Zabron Singers wameweza kumfungulia kesi Paschal Cassian kwa kuweza kuwatukana lakini pia kuwadhalilisha. Hiyo imethibitishwa na Paschal Cassian mwenyewe baada ya kuweza kuposti video akiweza kuongea jinsi gani ambavyo Zabron Singers wameweza kumfungulia kesi. Kupitia video hiyo bwana Paschal Cassian alikuwa akiongea ni namna gani ambavyo imemuuma na kusikitishwa kuona kwamba watumishi hao wameamua kumfungulia kesi na kuweza kumshtaki kwa makosa ya kuwadhalilisha Zabron Singers. Kumbuke kwamba Paschal Cassian aliweza kusema kwamba Zabron Singers wamemtoa sadaka ndugu yao Marco. So bana Paschal Cassian kupitia video hiyo bana alisema kwamba mimi nimesikitika sana, na anasema kwamba nimepokea ujumbe mzito unaotaka nifute mafundisho ambayo niliwazungumzia Zabron Singers. Anasema kama nitakataa wataenda kunishtaki mahakamani na kunifungulia kesi serious ili niweze kufikishwa mahakamani na kuweza kusomewa kesi na nishtakiwe kwa makosa ambayo Zabron walisema kwamba aliwatukana lakini pia kuwazalilisha Zabron Singers. So bana yeye mwenyewe Paschal Cassian akaja akasema kwamba aliwajibu Zabron hususan mwenyekiti wao kwamba alimjibu na kumwambia kwamba yeye hajawatukana na wala alisema kwamba hajawahi kuwatukana, ila yeye bwana aliwaombea tu. Yani kile alichokifanya ni kuwaombea kwa watu wawaombee Zabron Singers waweze kuepukana na hicho kikombe. Lakini kingine chokisema yeye alifanya vile ili Zabron Singers wasidondoke kama kwaya zingine zilivyokuwa zinadondoka na zilikuja vizuri zikahiti, lakini baadaye zikaondoka. Kwa hiyo yeye alichokifanya ni kufanya ili Zabron Singers wasidondoke. Lakini kingine anasema kwamba niliwaambia watafakari ujumbe wangu kwao. Yani yeye Paschal Cassian baada ya kuona kwamba Zabron Singers wamemfungulia kesi akaamua kuambia kwamba watafakari kwa nini mpaka yeye kazungumza vile. Kwa hiyo wakae chini wajiulize. Lakini jambo lingine anasema kwamba ujumbe wake Mungu huaga unafikishwa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo hata Paschal Cassian kuweza kuzungumza vile, basi ilikuwa ni huenda Mungu alimtumia Paschal Cassian kuweza kufikisha huo ujumbe kwa Zabron Singers. Kwa hiyo bana, kesi bado inaendelea na huku mtumishi bwana akiendelea kuposti baadhi ya viclip, lakini pia akiendelea kuonesha ni jinsi gani ambavyo yeye hakuwatukana Zabron Singers, bali alitumiwa tu na Mungu kufikisha ujumbe na aliwaombea Zabron Singers wasidondoke kama zilivyodondoka kwa nyingine. So bana, nini mtazamo wako juu ya hili swala la Zabron Singers? Lakini hebu drop comment hapo tuambie unaonaje katika mivutano hii ya watumishi wa Mungu ambao watu wengi sana wanawategemea, kwa sababu ukija kwa issue ya Zabron Singers ni watumishi wa Mungu ambao wanasikilizwa sana na wanategemewa sana na watu wengi. Lakini pia ukija Paschal Cassian ni moja kati ya mtu ambaye anakosoa, ingawa kuna baadhi ya watu wanamuona kama vile ni mtu ambaye hafatishi maadili, lakini sometimes kuna vitu huaga anavisema viko fact sana, lakini kuna vitu huaga anakosea. Kama tukija kwenye swala la Goodluck Gozbert, tumeona wengi walikuwa wakimpongeza, lakini vipi kuhusu swala hili? Kwa nini atumie maneno mazito kama kutoa kafara, kumtoa sadaka na namna gani vipi? Kumbuka kwamba Zabron Singers wamempoteza Marco ambaye ni moja kati ya mtu muhimu sana kwenye kwaya yao, lakini si tu kwa mtu muhimu, pia Marco ana familia, na unafikiri inakuwaje kwa mkewe anapoona mmewe anazungumziwa kwa namna ile? So bana, drop comment hapo chini tuambie, tumetisha kinoma noma ukiacha comment yako hapo. Bye bye.